Faizo?
Ndio.
Ina maana Nasra anatembea na Faizo?
Ndio.
Yaani Nasra, gharama zote ambazo mimi ninazozitumia kumbe ananichiti. Nasra ananichiti mimi? Kwa hiyo niacheni. Niacheni nasema.
Nachoka mimi kaka yenu, nachoka. Jamani, wanchanganya jamani, wanchanganya mimi. Unajua ndugu zangu, nimetoka zangu huko, wadogo zangu na kaka zangu, nimetoka zangu tauni huko, tuje hapa lengo tumchukue mzee, tumpeleke hospitali maskini ya Mungu au kwa mganga. Basi tushamchukua, tushaweka pikipiki tumpeleke kwa mganga. Sasa kuna matatizo ya mapenzi. Basi nimepata mimi napata hadi unyonge. Namkumbuka kwa uksi wangu jamani alivyonitesa kipindi kile. Lakini bado namkumbuka Maima nimemwacha kule jamani. Ndio bwana mimi nisije nikaudi nikapigwa nikaumia kama dadangu. Niruhusu mimi niende. Mkishamaliza ugomvi mtanipigia simu.
Oya, nisikilizeni. Mnajua mimi nimetumia pesa kiasi gani kwa ajili ya Nasra? Mnajua mimi nimepoteza muda wangu kiasi gani kwa ajili ya Nasra? Oya, yani mimi nahakikisha mahali popote na sehemu yote mimi nitakapomtia mikononi Nasra, ama zake ama zangu. Siwezi mimi kupoteza muda wangu alafu yeye ananichiti, alafu kisha anakuja ananipigia ndugu zangu bila sababu za msingi. Oya, mimi simuelewi.
Kaka Rajab, mimi nilikuona wa maana sana na nilikuwa nakutegemea. Kumbe wewe ni wale wale. Eti Nasra Nasra hivi. Baada ya kukaa tuwaze kwamba tunampeleka tunafanya fanya vipi ili baba apone, tumpeleke hospitali au kwa nganga. Wewe ndo kwanza mnawaza upumbavu. Eti mnawaza ndo kwanza mapenzi mapenzi mapenzi. Hivi mpita njia mmoja kama yule. Ai, kaka. Yaani uko tayari umuone babako mzazi anakufa pale kuliko hata huyo mpita njia wako, si ndio? Hivi ulishawahi kufikiria kwamba wewe bila baba yule usingekuwepo duniani? Ulishawahi kulifikiria hilo? Au bado unamfikiria tu mpita njia wako huyo, si ndio? Yaani familia, haki ya Mungu mimi nasema hii familia imepigwa na laana. Walai si bure, hii ni laana. Na ndo zinaanza kutafuna mmoja baada ya mwingine. Ah! Nimechoka kwa kweli, mnanichosha. Ah!
Kwa ndugu zangu sasa hivi nishakuwa akina Shalkani na Kachopla, akina Zuchu, akina Diamond.
Na ndugu yangu nini, mkaza wewe mtoto wa kiume wewe.
Wewe kaka Sheni. Sasa baba atamtoa nani?
Nachoka mimi.
Baby, nikwambie kitu. Kile kimalaya chako kile. Nimekutana naye dukani na mwenzie. Wanataka kuja kunipiga mimi. Sasa nimewakomesha, nimewasaga watu wawili. Tena nimewapiga. Yule malaya nakwambia damu inaye kumtoka puani. Tena ana bahati wamenikimbia. Isipokuwa hivyo ningeua mtu.
Baby. Mambo ya kupigana tena. Hayo mambo ya kupigana yanatokea wapi sasa?
Kwa mimi nilivyompiga yule leo nakuuma manake. Ningepigwa mimi?
Hapana.
Ah, wewe nishakujua. Kwa hiyo bado unampenda ule malaya wako. Eh? Kwa hiyo ningepigwa mimi ungefurahia.
Hayo mawazo yako kwako tu.
Na nilivyosema kwamba labda sijapenda, sio kama labda nampenda yule, hapana. Ishi kwamba kwako wewe. Je, kwa mfano umempiga mtoto wa watu, umembogojoa kiuno, mgongo, umemvunja mkono, serikali imekuja juu. Umekuja kukuchukua wewe, umeenda kukutupa huko mahakamani huko, sijui jela wapi huko. Haya, wewe ukienda kufungwa huko, mimi nitabaki na nani? Nitaishi na nani? Na ninavyokupenda mwenyewe unajua. Hivi ulivyo, jinsi ulivyo mwenyewe si unajiona. Mimi nakuelewa sana. Wewe unakaa unashindana na watoto wadogo tu mkamkojo, UTI vimejaa kibao. Hata kuchamba vijui. Unakaa unashindana shindana navyo ya nini sasa? Acha hizo mambo bwana. Mimi sipendi. Sipendi mambo kupigana pigana mimi. Mimi sitaki nikukose. Nakupenda sana mpenzi wangu. Sawa?
Najua kama unanipenda ila mimi ndo nishapiga. Maana wao wamezidi. Haiwezekani mimi nitoke zangu dukani na kuja tu ananivamia vubu na mwezie. Oh, simama malaya anatupia maneno machafu. Mimi ndo nishapiga kwa atajua wenyewe. Avunjike mkono, avunjike kiuno, agojoke mkono, atajua mwenyewe. Nishamsanga vizuri. Tena inusura ipue. Nika yani anabadi ningeng'ata meno hii.
Sijapenda hicho kitu ambacho umekifanya. Umezingua ujue. Hivi ukiondoka huko kufungwa mimi nitabaki na nani hapa? Nitaishi na nani mimi? Uko tayari ni maana niishi peke yangu, si ndo maana yake?
Simaanishi hivyo.
Ah, ndo maana yake kwa sababu wewe unaanza tu maugomvi manini manini. Sijapenda kwa kweli baby, umekosea. Na ili swala ambalo umelifanya sitaki lijirudie tena. Na kama wao ndo walikukuta pale wakakuanzishia hizo vurugu, siku nyingine ukiwaona wewe ingia mtaani tu. Usikae ukasubiri kwa ajili ya kupambana nao, hapana. Wale watoto wadogo wasikuumize kichwa. Kuwa makini na wale watu. Mimi nakupenda ujue wewe. Sitaki hata nikukose. Nadhani unalielewa hilo mwenyewe. Kuwa makini bana. Mbona unataka kuniangusha sasa? Unataka kudhalilika bure mpenzi wangu. Hivi jinsi ulivyo hivyo. Unakaa pale unashindana na watoto wadogo kama wale, ina maana watu wanaokuangalia wewe pale unatengeza picha gani? Mbona unajishusha? Hivi kama yule mwingine yupo tu kitufe tu. Mfupi mfupi, kimwili hana mfupi, kazi ya kuvuta bange tu, pombe na yeye. Alafu unakaa pale unajibizana naye. Umeshika dela mwenyewe unachamba. Ah, acha kujishusha bwana. Wewe kuna mtu mwenye brandi na wewe lazima uwe brandi.
Twende. Umekaa zako hapa unawazawaza we, unawazawaza we. Ndonga linawasha, kichwa linapumua kama gesi. Unafikiria nini? Wakati wa ndugu yetu sasa hivi Sandeo, ndugu yetu sasa hivi wewe Snurusheti, Shalkani. Yaani ile picha linaanza tu. Baba yule pale anakufa, mchumba yule pale anakufa. Ukamwacha baba, ukamfuata mchumba, uonekane wewe shababi. Sasa leo mzee hajaenda hospitali, hajaenda kwa mganga kwa sababu yako. Sasa hapa mpaka sasa hivi nahisi kabisa tuna lazi. Yaani lazi tunayo hapa, tuna lazi. Lakini lazi hii baba ataitoa, ataangalia kabisa. Mwanangu Cheni ametoka Dar es Salaam, amekuja kuniangalia baba yake. Lengo anitibie. Na mwanangu Cheni ndo mtoto wangu mwenye akili, ametoa wazo. Baba apelekwe kwa mganga, wazo likafanywa kazi, likatimia. Haya, tunamchukua baba tumpeleke hospitali, wanakuletea masuala ya mapenzi, wakuletea usharkani, wakuletea ukachopa. Kwa ndugu yangu wewe, yani wewe lichwa lako hili sijui hata lipoje. Hata kama mzee akisema hata kupiga bakora, nitamwambia baba tupige bakora 10, lakini kama bakora 10 hizo nipige moja, blaza mpige 9, kwa sababu yeye ndo ndonga lake alijafanya kazi. Yeye ndo anajifanya mpiganaji sasa hivi, mjeda, mtetezi wa mapenzi, kaumizwa.
Vipi udugu?
Fresh.
Siku hiyo demu kazingua.
Yaani mpaka sasa hivi nawaza. Yaani nifanye nini? Yaani nifanye kitu gani? Yaani mpaka nitalizika.
Sasa ngwambie. Yaani cha kwanza kwa sasa hivi yule tumtibie tena mguu. Halafu tukienda kule sasa hivi hatuulizi. Tunachukua magogo tunamvizia vichochoroni mo magengeni, piga gogo mbele. Sawa?
Awe. Sio kesi mwanangu.
Yeye alikuonea huruma alivyokuwa anakupiga. Unakuuliza yeye alikuonea huruma? Sio ngwambie. Tuache ujinga. Tufanye kweli. Yule demu kazingua katuzalisha, unajua pale gengeni. Tumepata fedhea.
Sikia nikwambie. Hapa ina haja ya gongo wala nini? Yaani yule pale ile siku mimi kaniotea tu. Yaani bila ile ngumi. Yaani ngumi mimi ndio imeniharibu. Sio jinsi nilivyokuwa nimemshika. Ngumi tu ndio imenitoa kwenye mchezo, bila hivyo. Ah, yule tunamuweza.
Sijaelewa. Anipiga mkofi mwanangu huo. Kanipiga mkofi. Yaani hadi akili nilikuwa sina. Ila mimi imeniuma. Kama nilivyokuambia tunadili naye. Yaani tilipui tunaenda kulala polisi kwa niaba yake. Sijui umeelewa? Yaani hapa sasa hivi hatuchekeshi, tunaenda ile itikadi zetu za kibabe. Watu wawili tupigwe kwa dakika moja? Au shamba huu. Hivyo tusijua sisi tujatoka bado.
Sema nini? Unachosema wewe mimi nakipitisha tu. Yaani lazima tumfuate. Lazima tumwharibu. Yaani tuhakikishe mpaka tunamtoa kidonda yule. Yaani kila hakika nakumbuka ile kovu ile. Kuna watu. Si unanielewa? Tunatia ndala. Lazima tumchafue. Sasa amenitoa damu? Sikanitoa katika muonekano kama hivi? Fresh. Yaani mimi kwa hivi kweli?
Pole bwana mamkali. Wewe achana naye. Ila yule mbona sasa hivi tena kulala polisi? Nipo lazi kabisa, yaani nawahi tushari. Pia kidogo.
Awe.
Ai. Ai, ai, ai. Mama. Pesa zako zishapita hivi. Hadi ngoma hii haikufai.
Mimi nakwambia demu kaniweza. Sema utaishi naye. Haina noma.
Da. Poa.
Yule demu mimi amenilia pesa zangu nyingi sana. Na sio pesa tu. Yule demu mimi amenipotezea muda wangu mwingi. Yaani kwa sasa mimi nilikuwa sio mtu wa kukaa kwenye kibanda kama hiki. Yaani mimi sasa hivi ilibidi mtu ambaye mwenye pesa zangu, na nyumba yangu, na mambo yangu na nina mipango yangu. Lakini Nasra amenipotezea muda wangu, amenilia vitu vyangu.
Anakula vitu vyangu alafu ananichiti. Unajua mimi amenikela. Yaani Nasra mimi amenikela unajua?
Sio kama anacheka. Amna. Ila nawaza bra zangu, wewe mbona muongo? Kwa hela gani ulizokuwa nazo wewe? Ionekane leo ungekuwa na mjengo, ungekuwa na magari, ungekuwa na mijengo. Maneno hayo niongee mimi ninaishi Dar es Salaam. Nimepiga piga pale magari yakitoka kwa siku naingiza 5,000. 5,000 nikijibajeti nikitumia 4,900 naweka 100. Umeona? Sema no, niseme mimi, sio wewe. Wewe uli mpaka ukalime mashamba vibarua, ukakatue misitu. Sasa mimi vitu hivyo siviwezi. Kwa acha kuongopa, acha kumsingizia mtoto wa watu maskini ya Mungu. Huko alipo kama malaika, unaanza kumsingizia amekula hela, sijui amefanya nini mtoto wa watu, sijui amefanya nini. Hizo hela zako ungekuwepo kweli na hela wewe. Mambo wale wangeshinda kujenga kibanda kama hiki. Yaani wewe utoe hela kumpa mwanamke wewe kaka Laja msikujui vizuri wewe. Sasa nasemaje? Zile laana kule kwa mzee kule zinakuhusu wewe. Sasa wewe bichwa lako ile mento. Mpiganaji. Ili jamaa kubwa jinga eh? I say mento eh? Yaani wewe ni mento kabisa, ni mento. Lakini huyu Nasra au benki huyu anakulaje hela za blaza? Kaka blaza anaishi maisha haya. Maisha pangu pakavu tia mchuzi. Maisha haya kumbe blaza nikopo na hela sasa hivi kaka kamjimbo kake cha tofali au basi.
Habari kaka.
Nzuri dadangu. Vipi nyumbani salama?
Salama kaka, habari za hapa?
Salama, tunashukuru.
Salama.
Karibu.
Haya, unaendeleaje hali zako kaka?
Naumwa sana. Hata hivi leo umekuja kunikuta katika hali hii. Nashukuru nafuu inapatikana. Hali yangu ngumu sana.
Sawa basi, sawa. Pole na kuumwa kakaangu.
Asante dada.
Sawa kaka, huo ndo ukubwa, kuumwa ndo ibada ya Mwenyezi Mungu.
Ni kweli dadangu.
Sawa kaka, basi mimi niko nje.
Haya, asante. Mimi bado nipo.
Wewe dogo. Wewe. Wewe Frezo. Oya. Unamfahamu Nasra?
Nasra? Ndio namfahamu. Nasra ni mpenzi wangu. Vipi, kuna tatizo?
Safi. Kwa hiyo Nasra ni mpenzi wako, si ndio?
Yeah.
Wadogo. Huyu mjinga ndio ambaye anakula shemeji yako.
Hii, kidogo.